Makawa kama ilivyo ada, Rock Nigga msanuaji, niko hapa Dodoma, lakini niko na Mr. Maswala Shafii. Brother, umetisha sana bwana, umeweza fika Dodoma, nadhani umeweza kuenjoy sana mwana.
Kama kawa. Eh, nimeenjoy sana comedy series Kinyamwezi kabisa.
Yeah. Kitu gani ambacho leo ulitamani kukiona na umeweza kukiona na umeweza kufurahishwa nacho ikiwa ni TX Dula ameweza ama comedy series miaka 2 sasa hivi?
Kuona wachekeshaji wakifanya vizuri. So mimi nipo hapo kwa ajili ya kucheka, nimetoka Dar mpaka Dodoma kwa ajili ya kucheka. Kwa hiyo ni kitu kikubwa, kitu kizuri. Binafsi nimeenjoy sana.
Ukimwelezea Mr. Maswala ama Shafii sasa hivi ni comedian mkubwa tajiri, mwenye umri mdogo kabisa, una future gani na comedy ambao wanachipukia sasa hivi?
Mimi naona ni wapambane kwa sababu comedy inahitaji akili, nguvu pia na uvumilivu. Kwa hiyo mpaka sisi tunafika hapa sio kitu kidogo wala kitu rahisi. Kwa hiyo inabidi pia uwe ni mtu wa kutengeneza mauzuri mazuri. Kwa mapenda kazi, muda hujawahi kudanganya.
Kuna upcoming ambao wanakuja, lakini wewe miongoni mwa watu ambao wamepitia situation kubwa sana kuweza kupambana kuweza kutoka, ni wewe hapo. Kitu gani ambacho umeweza kukifanya, umewahi kukifanya ukajuta, lakini unataka kuambia ama kushare na watu ambao tayari wanakuja wasipitie hicho kitu ili waweze kuperform vizuri na kuweza kutoka?
Sikuwahi kujuta, yani ni mapambano. Hakuna kitu kinachojutia. So ukipambana vizuri utafikia kile ambacho wewe unaona kitakuwa sahihi. So comedian chipukizi ambao wanafanya poa wazidi kupambana tu. Muda hujawahi, yani wawekeze sana kwenye upambanaji, wapende wanachokifanya.
Bwana tajiri mdogo mwenye umri mdogo, bwana shout out sana.
Shukrani sana.
Shafii Maswala nimezungumza naye hapa ndani ya Dodoma.